Dakika 90 zinatamatika, mnyama Simba anaondoka na alama zote tatu muhimu akiwa ugenini. Zilikuwa dakika 90 za namna gani haswa?
Yani very excited dakika. Yani mimi mwandishi wa habari sina mambo mengi ya kuongea. Labda tu niwaambie ndugu zangu, suni tu tunakaa kileleni, na niwakumbushe tu, oya, ligi ni ngumu, sio kama mnavyofikiria. Honest, leo nimefurahi mno, yani sina hata jinsi ya kujieleza alichokifanya Chama. Oya, Waha oye! Chama ametuambia yeye sasa hivi ni mtu wa Kigoma, yeye ni Muha. Niwaambieni tu hakuna Muha fala, sijui mnanielewa. Alafu Waha hawajawahi kutuangusha hata mara moja, hawataki ujinga Waha.
Hawataki mafala
Chama amefanya vitu very amazing, nimefurahi sana. Kingine mtu wangu ni yule yule Suleiman Mwalimu, haujawahi kuniangusha, haujawahi kuniangusha hata siku moja. Niseme tu suni tunakaa kileleni, ubingwa nani wa kutuzuia?
Bingwa mtetezi, lakini mpaka hivi sasa bado anaendelea na matumaini yake kwamba ataendelea kutetea ubingwa. Unaona kipi cha kujitetea?
Yani tunamfukuza kidogo kidogo. Timu yetu mmeiona, mmemuona Chama wetu, hauwezi ukamfanisha na Okello hata siku moja. Mmemuona kocha wetu. Yani timu yetu ina uhakika wa kupata ubingwa mwaka huu. Mimi niwaambie tu watani, jiandaeni, tunakuja.
Mnakuja mna nini cha kuwa challenge Young Africans?
Kikubwa nimekuambia tumejipanga. Na kingine umeona kikosi chetu. Kikosi chetu ni kipana sana, tofauti na kile kikosi kilichocheza juzi na Dodoma Jiji. Kwa hiyo narudia tena.
Dodoma Jiji kina nani tena?
Jamani, huwajui Dodoma Jiji?
Dodoma ni kikosi gani walicheza na Dodoma Jiji?
Dodoma Jiji wale vyura wajui? Hao ndio Dodoma Jiji. Dodoma Jiji oye! Dodoma Jiji oye! Kikosi chetu huwezi ukakifananisha na kikosi kilichocheza na Dodoma Jiji. Sijui unanielewa? Kwa hiyo wale nao tunawaita Dodoma Jiji. Dodoma Jiji oye! Jamani, mimi niseme tu hatuna kingine cha kusema zaidi ni suni tunakaa kileleni. Suni tunakaa kileleni. 100% mwaka huu hapa tunachukua ubingwa. Wanataka tunachukua, hawataki tunachukua. Habari ndio hiyo.
Sisi ni Waha, sisi ni Waha.
Sisi ni Waha. Chama, sisi ni Waha. Chama, sisi ni Waha.
Steven Barker, kocha wa Simba, amekuja kuleta mabadiliko. Kwa unavyomuona Steven Barker, je, ataleta mapinduzi kwa upande wa Simba?
Kwa mara ngapi mapinduzi, mara ngapi?
Mapinduzi kuchukua nani?
Yaani kama sasa hivi unaona kikosi kina perform vizuri, means tayari ndo tumeanza step by step. Nina uhakika Steve Barker anakuja kutukabidhisha kombe.
Pointi mbili zimebaki kwa kuta Tanzania.
Yaani hivyo hizo pointi mbili ni chache sana ukilinganisha na kikosi chetu kilivyo.
Unahisi Young Africans atadondosha alama katika michezo yake iliyobakia?
Kwa TRA pale Azam uhakika.
Kwa Chobwedo.
Lazima Chobwedo adili naye, wajiandae. Wajiandae na Chobwedo.
Mbona mnajitia sana imani kwa Chobwedo kwa kuhusu Young Africans?
Kwani si unaona?
Game unaiona, eh? Unaona sasa hizo umekaa, yani mioyo inafanya hivi. Inaenda mbele, inarudi nyuma, inaenda mbele, inarudi. Wala mwanza Chobwedo.
Kwa hiyo hesabu zenu zipo TRA.
TRA na Azam huko lazima walale. Na JKT lazima watupigie mtu, watuangushie jitu. Ubingwa mwaka huu uhakika.
Sasa unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Yaani nyie kaeni tayari, mwenye Kigoma sawa, mwenye tarumbeta, mwenye kupiga sasa foni, wherever, chochote ambacho unacho, jiandae kwa ushindi. Soon tunakaa kileleni, soon tunachukua ubingwa. Simba oye!
Ulicheza wewe.
Vibaya mno. Yaani sisi tulienda kama moyo kule. Tunakwenda mchana, tunakwenda tunarudi usiku, maisha yanaendelea. Kwa hiyo tumefanya kazi ambayo kazi ndo kama ile pale. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Kuna jina tu huwa tunaita dawa kama ile. Yani wanagombana wenyewe kwa wenyewe, yani familia ukiona inagombana basi hapo kuna kitu. Kama jana mtu anasusa mechi, mtu muhimu kama yule, sio bure.
Nani wamesusa mechi?
Anajulikana. Anajulikana. Kajivunja kaanguka chali vipi, mbona hamna shuti kubwa ambayo uliwapigiwa kaanguka?
Wanasema alikuwa anaumwa.
Haumu yule.
Misuli ilimkaa.
Hapana, sio misuli. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe. Mbona alikuwa anacheka? Ile yale ni kazi za watu zile. Kwa hiyo sasa hivi tupambana, wanasema kila mmoja ashinde mechi zake. Ila sasa huwezi kushinda mechi zako bila hadui kumwangalia hana silaha gani. Lazima ujue kabisa Marekani ana silaha gani na mimi Irani nina silaha gani. So naona Marekani kasha surrender, Yanga kasha surrender.
Namna ambavyo ligi inavyoendelea, Mbio za ubingwa zimekaaje sasa?
Yaani mimi nasema mpaka sasa hivi kama Simba wana Simba Sports Club tuko 75% ya ubingwa. Hakuna kutuzuia sasa hivi. Kwa sababu kazi tunaifanya huwa tuwaachii akina TRA. TRA ana nyuma. Nyuma yake kuna watu kama Marekani anavyofanya. Yaani mtu anamwambia wewe Israeli nenda, lakini nyuma yake yuko Marekani. Kwa hiyo sisi kama Wamarekani, TRA nenda, sisi tupo nyuma. Wewe Singida nenda, sisi tuko nyuma. Yaani sasa hivi hata kama ukisema huyu wana uhusiano wa namna gani, sisi tunapita, tunafanya kazi yetu, maisha mengine yanaendelea.
Clatous Chota Chama
Mwamba Lusaka. Alafu zuri nimefika kwake. Zambia nimefika, nimeenda mara mbili. Nimekwenda ile 2019, nikaenda ile 2000 na hii ya juzi ambayo tumecheza tumeishia nani hapa Ndola. Kwa hiyo Chama namuelewa vizuri na familia yake naielewa vizuri, mpaka udongo wao ardhi yao nimeikanyaga. Sio kwa kuhadisiwa
anaiandikia Simba leo mabao mawili.
vibaya mno, wala sina shida naye. Tena dhambi zake mimi naomba Mwenyezi Mungu anipe mimi za Chama. Tipo si Mwamba Lusaka. Mimi niko tayari kuzibeba. Na kwa Mwenyezi Mungu nikifika yule mheshimiwa dhambi zake nimebeba mie. Kwa hiyo zile na hizi za kwangu changanya ni hukumu. Kitu anachokifanya dunia hii sijapata kuona. Tulikuwa naye mchezaji kama yule anaitwa Emmanuel Okwi. Sasa ndio amechukua mikoba yake sasa. Na yule ndio anatufikisha nchi ya ahadi 2025 2026.
Kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Ali Shabani Kamwe ameposti picha kwamba Clatous Chota Chama anamvisha taji Allan Okello.
Zile Simbwembo anajifariji kashafeli yule, na uzuri yule mjanja kashawaambia wana Yanga kwamba hizi mechi zilizobakia ni ngumu, tushikamane, utadondosha point ambayo sehemu usioitarajia. Na kweli wamedondosha point ambayo sehemu usiotarajia. Watu wote walikuwa wanajua Dodoma Jiji na Yanga wote mtu na binamu yake. Jana wamekataana. Kiwango kilichowakuta wenyewe hawaamini macho yao. Na ndio maana Simba kuna wimbo wetu tunaita hawaamini macho yetu, alafu sisi kuna wimbo tunaoita kwamba sisi tunaondoka mwendo wetu. Wanakapo la magoli? Yeah. Tuna wimbo wetu bwana, kama tuondoki vile, kama tuagongi vile, kama tuwafungi vile, we mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, ndio mwendo wetu mdogo mdogo, kama tuagongi vile, kama tuwafungi vile, kama tuwachapi vile, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Mwendo wetu mdogo mdogo, kama tuwafungi vile, kama tuwagongi vile, kama tuwafungi vile. Mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo, mwendo wetu mdogo mdogo.
Hii ndio makao makuu ya Kapu la Magoli. Sisi ndio Kapu la Magoli VIPB. Asanteni sana na karibuni sana. Hii ndio makao makuu ya Kapu la Magoli.
Shukrani sana.
Mwenyekiti wa Kapu la Magoli.
Asante sana.
Tumemaliza.